Hapa ni baada ya kushuhudia mazoezi kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya kufuzu hatua ya robo fainali, hatua ya makundi, lakini mchezo huo kama wakipata alama tatu basi robo fainali ile pale Young Africans. Na tumeshuhudia namna ambavyo meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameongoza mazoezi haya, na huyo alikuwa ni mmoja waongoza haya mazoezi. Niko naye hapa, alikuwa na vibe kubwa sana, nataka nizungumze naye. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean. Hawa ni Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini pia ninazo habari za K4 Security, hawa ni mabingwa ulinzi. E bana, habari.
Mimi si jambo, mzima wa afya.
Unaitwa Mr. nani? Maana kwa naona vibe.
Sasa naitwa Nurdin Abdu Abdara.
Yaani kwa namna ambavyo ulikuwa una vibe na sasa hivi unavyozungumza ni kama watu wawili tofauti hivi.
Ni yule yule Nurdin.
Umechoka tu.
Asijachoka. Hii ni position tu ambayo nimetulia, na wewe mtangazaji unaniuliza vizuri na kusikiliza.
Na umepoa.
Yeah.
Bana, ile dili la kuongoza hawa wananchi ambao walikuwa hapa ni kwa mara ya kwanza unafanya hapa au ndio kwa muda mrefu unafanya ikavutia viongozi wa Yanga?
Hii ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu. Huko mwanzo nilikuwa naye hao watu, lakini tulikuwa tunacheza hatujumuiki kama kikundi. Na mimi nimetoka tawi la Ubungo Riverside, ndio tawi langu. Lakini by the way nikapendekezwa kuja hapa kuja kuongoza hawa watu. Kwa hiyo kuanzia mechi ile ya Mazembe nilikuwa na hawa watu wasiopungua zaidi ya 150 nikitokea kilabuni. Naona niliweza kufanya mazoezi vizuri, niko vizuri. Naona. Halafu ni mara ya tatu mechi na Bamako ya pili pia nilitoka nikaenda moja kwa moja kilabuni nikaamsha vibe la kutosha. Na hii leo nimekuja hapa kama ulivyoniona ndugu mtangazaji, niko naye na hii bendi ukiangalia na mimi ndio kila kitu. Yes.
Na kwa namna ambavyo unatazama, ulianza kwenye mechi dhidi ya Mazembe, kuna namna yote unahisi bana kushangilia kwetu kulisababisha Yanga kupata ushindi dhidi ya Mazembe?
Of course hamasa ni kitu bora sana. Na mimi nakuwa ni mchezaji wa 12 yani. Katika wale 11 waliokuwa, sisi tunakuwa ni wachezaji wa 12 ambaye tuna play part yetu ili kuongeza chachu ya uwanjani, wale waliokuwa uwanjani, kuwapa hamasa ya kutosha ili watupatie ushindi, then to fly.
Na unaahidi kila ambacho kimetokea kwenye mechi dhidi ya Mazembe tutakiona tena kwenye mchezo dhidi ya US Monastir.
Bila shaka ndugu mtangazaji, tena hii naona itakuwa ni babu kubwa shinda hata ile
Zaidi. We.
sababu tunakuwa na morali mkubwa na ushindi wetu mapema sana, sababu wao walishinda kwao na sisi tuko nyumbani. Tutahamasa kubwa, hamasa kubwa ambayo tutakayoitumia na nguvu kubwa kuhakikisha tunafanyaje, tunashinda hiyo game. Yeah.
Na unaona lakini matumaini yapo kwa namna kikosi cha Yanga kipo na ukilinganisha na kile cha Monastir.
Kwanza nafurahi sana, kocha wangu ni bonge la kocha, ana mbinu, kila mbinu ya kuhakikisha sisi tutashinda hii game, na wachezaji wangu wote of course, yani nawaamini na watanipa nguvu na nitapata mchezo mzuri tu ndani ya kiwanja, na ni wazuri, tutashinda.
Mtashinda.
Yeah.
Tuangalie uogope wale Waarabu, ule mpira mwingi wale.
Hapana. Hapana, pichi iko nyumbani na sisi tuko nyumbani. Wao si walishinda nyumbani na sisi tutashinda nyumbani.
Au kwamba ndio mnajivunia Aziz Ki, Mayele.
Hapana, hapana. Uzuri wa Yanga sasa hivi, yani wowote atakayecheza ni mzuri.
Yoyote.
Yeah. Na ndio maana ikaitwa timu.
Ya wananchi. Na mlamba.
Yeah, timu ya wananchi, yes.
Hivi mpaka umri uliofikia huu haujawahi kushuhudia Yanga ikifika robo finali kwenye michuano ya kimataifa?
Of course huko kitambo sana huko yani. Sijawahi kushuhudia, lakini mwaka huu Mungu katujalia.
Yani kwa macho yako sasa tena ukiwa Benjamin Mkapa unaongoza kikundi cha
Sijawahi kushuhudia. Lakini Steve Window naenda kushuhudia.
hivi na mkiwa mnashangilia kuangalia uwanjani hivi sio shida zenu?
Hapana, mimi sijaja kuangalia mpira. By the way, hata huko ninakotoka kote huwa siangaliagi mpira. Nikifika nyumbani nawasha simu yangu, nanunua bando, naweka, ndio na download mpira niangalie sasa. Kumbe hapa ilikuwa hivi.
Yaani ukiwa uwanjani wewe na kushangilia
Kweli ndugu mtangazaji, hata siku moja matokeo, na naweza kukuuliza nani amefunga. Kaniuliza nani amefunga na nilikuwa uwanjani. Sasa mimi sifuati nani? Sifuati mpira kuangalia, nafuata hamasa. Nadhani umeniona, mara nigeuke niangalie watu ninaowachezesha wanaenda sawa.
na wewe.
Na mimi nachotaka mimi wanafanya, naona. Kwa hiyo huo muda wa kuangalia mpira nakuwa sina.
Na nimekusikia ulikuwa unasema kwamba bana, hapa sisi hatuja kuangalia mpira, ikibidi sauti ikauke.
Yes, niliwaambia sauti ikauke kwa sababu gani? Wapige kelele na mbinu zote nazo mimi za ushangiliaji pamoja na like hiyo yote unaoiona. Mimi ndio nitafanyaje goli la kwanza likiingia, tutafanyaje? Naona. Maki hizi siri nazo za kwetu sisi, hususan mimi. Na then nitaanza Jumapili saa 7 tumekubaliana tukutane kule. Kuna baadhi ya vitu vya kuviweka sawa. Yeah.
Na kuna ile nyimbo moja hivi nataka tumalize na kuna hiyo nyimbo nasikia unaimbaga Mayele, Mayele, hebu ipige.
Ipi tena?
Kuna nyimbo nasikia guys, sijui mnaimba ile Mayele, Mayele. Aha. Imekutoka.
Imenitoka.
Au upo sana kwenye kuimba, wewe ni style.
Mestyle na kuimba sio sana. Yes, na mwimbaji wangu naye pia.
Bana, asante sana, nikushukuru.
Asante dada.
Hivi uniambia unaitwa?
Naitwa Nurdini Abdu Abdara.
Nurdin. Bana, huyu Nurdin Abdu Abdalla ndiye alikuwa akiongoza hapa kikundi cha wanahamasa ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kushangilia siku ya mchezo wa Yanga dhidi ya US Monastir. Alikuwa amesimama hapa mbele alafu anaonyesha ishara bana, twendeni hivi, twendeni hivi, ana balaa sana. Mimi naitwa Latifa na sina la ziada, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi, ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kusahau Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.